Unajua, kuna mtu akawa anauliza hili ni kanisa au hii ni nini? Mimi nikamwambia unavyochanganyikiwa hata sisi tunachanganyikiwa hivyo hivyo, kwa sababu hili ni kundi la majasusi ya mbinguni yaliyotoka mbinguni kwa makusudi tofauti tofauti. Kwa bahati mbaya, sema kwa bahati mbaya, yakajikuta yamekusanyika mahala pamoja, yametengeneza timu nyingine ya wapiga gitaa, ila ni majasusi hao hao. Nyingine ya wapiga drum ni majasusi hao hao. Nyingine ya kikosi bendera ni majasusi hao hao. Nyingine ya waimbaji wana wa Asafu ni majasusi hayo hayo. Nyingine ya mashepadi ni majasusi hayo hayo. Nyingine kikosi cha maaskofu lakini ni majasusi hayo hayo. Yakaunda timu moja, yana agenda na yamepewa nguvu ya kuanza agenda zake na nguvu ya kumaliza agenda zake. Hayafi leo wala kesho wala mwaka ujao wala wiki ijayo, maana tumepewa uwezo wa kuanza na kumaliza. Yanokoposa kaparabata. Nikamwambia ndio, kama unavyochanganyikiwa wewe na mimi nachanganyikiwa vile vile, ila najua ni majasusi ya mbinguni. Kaa kidogo mwanangu. Randa kapase kelelele. Mshike mkono jirani yako, mwambie wewe, haijalishi unatokea familia gani, uwezo wa wazazi wako, shule uliosoma, una nyumba huna nyumba, una kodi ya nyumba au huna kodi, umetoka nyumbani bili ya umeme iko zero au hapana, wewe ni mpango kamili wa Mungu na utafanikiwa, na mwisho wako utakuwa tofauti na uliowafikiri wanaweza. Bwana asipoulinda mji, narudia tena, Bwana akiamua kuacha kuulinda mji, wale wanaolinda wanakesha bure. Mwambie mwenzako wanakesha bure. Alafu tena Bwana asipoijenga nyumba, wale wanaojenga, narudia tena, wale wanaojenga, kama Bwana hajengi na wewe, wale wanaojenga wanafanya kazi. Yendele kapasate kalala baba sondolo. Yerebera baba. Keramana masekeshotololo. Bwana uliye waita watakatifu wako wawe mitume wachunga walishe kulia. Hebu rudia tena. Bwana uliye waita watakatifu wako wawe mitume Vita ulionayo ndiyo inajalisha utakuwa nani baadaye. Mungu alipomwita Daudi kwenye hatua ya kumpeleka Daudi anakotaka ukiwa kwenda, hatua ya kwanza ni Goliati. Mmenielewa? Mungu alimwita Daudi, lakini ili Daudi afike anakokwenda lazima awepo Goliati. Bila Goliati Daudi hafahamiki. Shike mkono, mwambie usimchukie. Hatua ya pili, sio Daudi peke yake aliyemwona Goliati. Narudia tena, sio Daudi peke yake aliyemwona Goliati. Daudi alikwenda siku ya 40 ya Goliati akiwa kazini. Eliabu kaka yake Daudi alimwona Goliati. Shama kaka yake Daudi alimwona Goliati, ila Goliati alikuwa hawahusu wale, mpaka yule yanayemhusu atakapokuja ndiyo atamwona Goliati na jicho la daraja. Narudia tena, muone Goliati kama jicho la daraja. Wataimbaje? Kwa sababu wanawake wanatakiwa waimbe, waseme hivi: Daudi ameua makumi elfu yake na Sauli ameua elfu zake. Wanawake wataimbaje? Lazima awepo Goliati. Shuhuda unazoziona kwenye Biblia, oh, Shadraka, Meshaki na Abednego wametupwa kwenye tundu la simba, wametupwa na nani? Shadraka, Meshaki na Abednego wametupwa motoni, walitupwa na nani? Walitumwa na mheshimiwa anaitwa mfalme nani? Wakafungwa mikono na miguu, wakatupwa ndani ya tundu, ya shimo lenye moto. Kwa nini? Wamekataa kuabudu sanamu. Wakasema, Mungu tunayemtumikia atatuokoa na moto wako, e mfalme. La, kama hatatuokoa tutakuwa tuko tayari kuuawa, hatuwezi kuiacha imani yetu. Ndipo wakafungwa mikono na miguu, wakarushwa kwenye tanuru la moto wakiwa watatu, wakarushwa kwenye tanuru la moto. Mwambie mwenzao, kwenye tanuru la moto tunaweza kwenda, ila moto utatufanya nini tunajua wenyewe. Wakarushwa kwenye tanuru la moto. Walipoingia kwenye tanuru la moto, kwenye tanuru la moto, mwambie mwenzako la moto, mwambie la moto.